Yuko wapi?
Sasa hivi ameshuka, mwingine kaenda hivi, mwingine ameenda hivi.
Kwa pita hivi. Pita hivi.
Samahani mzee wangu.
Eh?
Samahani mzee wangu.
Sawa, sawa.
Mzee. Simama hapa wewe mzee. Samahani mzee wangu. Wakati tunafahamiana uliangusha mawani yako.
Oh. Asante sana, asante sana. Asante sana bwana. Nikutakie majukumu mema bwana.
Sawa mzee wangu.
Asante.
Aha, vipi umemuona huko?
Hatujamuona kiongozi.
Ah, vipi mbona umechelewa?
Mimi sijaona chochote afande. Ila kwenye pita pita huko kuna mzee nimepishana naye hapo, nikapamiana naye.
Yukoje huyo mzee?
Mzee fulani hivi mfupi, amevaa kikofia fulani hivi kama ana mandevu ndevu afande.
Ndio huyo Baba Yaga. Wewe Baba Yaga umjui?
Hapana, sijui.
Yupo kama huyu?
Ndio huyu huyu.
Afande, twende.
Katika siku ambazo hamjanifurahisha, leo hamjanifurahisha hata kidogo. Inawezekana vipi mtu tumetoa matangazo kila kona kwenye vyombo vya habari tunamkosa kirahisi? Mbona Makoti umemkamata kirahisi? Kwa nini Baba Yaga anakusumbua kiasi hichi? Na maana umeshindwa kazi?
Hapana mkuu.
Shida ni nini?
Mimi naomba uendelee kuniamini. Nipe kama wiki, takuwa Baba Yaga nimeshamtia nguvuni. Endelee kuniamini hapa afande.
Nakupa wiki moja. Wewe na vijana wako mfanye hiyo kazi ndani ya wiki moja, niletee ripoti. Mimi na Afande Spence tunatoka tunaenda kwenye lile tukio la ule mwili uliotupwa kule. Wewe na vijana wako mwende mkaendelee na zoezi. Ndani ya wiki nataka ripoti.
Sawa mkuu.
Nadhani mmenielewa.
Nakuelewa mkuu.
Afande Spence, tuondoke.
Afande Maumba.
Habari yako?
Salama.
Safi. Makoti yuko wapi?
Kiukweli kaka Makoti toka siku ile nilivyokuja kumchukua, alirudi nyumbani asubuhi sikumkuta.
Unajua nyinyi mnatufanya kama sisi hatuna akili. Kitu ambacho hamjui, sisi tunajua kila kitu kuhusu nyinyi.
Tunajua Makoti anashirikiana na Baba Yaga kwa ajili ya kufanya dhulma na kutapeli watu mtaani. Hicho kitu tunakijua tayari. Kwa hiyo ukae ukijua serikali ina mkono mrefu sana. Popote alipo Makoti tutampata tu. Na tunajua tukimpata Makoti ndio tumempata Baba Yaga. Tukimpata Baba Yaga ndio tumempata Makoti.
Afande Maumba, unachomaanisha kwamba kaka Makoti anashirikiana na Baba Yaga?
Ndio anashirikiana.
Nimejaribu kumwangalia afande kona zote za huu mtaa, sijafanikiwa kumuona.
Sawa. Uwe na siku njema. Ndio.
Maadamu umesema huelewi chochote kuhusu kifo cha mumeo, sisi tutaendelea na upelelezi wetu, na pale tutakapokuhitaji kwa ajili ya upelelezi zaidi, tunaomba ushirikiano wako, na ikitokea umepata taarifa ambayo itahusu kifo cha mumeo, usisite kushirikiana nasi ili tuweze kumaliza upelelezi wetu salama.
Sawa afande, mimi nimekuelewa.
Haya, nashukuru, nikutakia majukumu mema na kazi njema.
Sawa.
Shikamoo baba. Mima,
Abe.
mbona kama baba bado hajanisamehe? Mimi ni mwanadamu, kuna muda nakuwa na hasira. Tafadhali ongea na baba nisamehe. Maumivu ndio kwa nayapitia, nisingeweza kujizuia. Nakuomba Mima.
Hamna, mbona mimi baba nilishaongea naye. Labda tu atakuwa na mawazo yake. Wewe usijali. Mimi tena nikajaribu kuongea naye. Sawa.
Mbona simu zangu pokei Basiri?
Nilikuwa niko naendesha pikipiki na ndio maana nimeshindwa kupokea simu yako.
Muda wote huo?
Si unajua ukiwa unaendesha pikipiki. Lakini vipi, mbona simu nyingi sana? Kuna nini?
Maskari leo alikuja na afande Maumba. Inavyosemekana kaka Makoti anashirikiana na Baba Yaga. Lakini ninachoshangaa sikuwahi kumuona kaka Makoti anashirikiana na Baba Yaga. Ninachojua mimi kaka Makoti anashirikiana na Mkango na Mwajuma Komwe kwenye utapeli.
Basi sawa. Tajitahidi siku hii ya leo kwa kadri ya uwezo wangu nimtafute Makoti kwenye simu ili tuangalie tunafanyaje.
Sana nimekuelewa.
Basi usijali.
Halo. Habari gani? Hawa watoto siku hizi hawana adabu eti. Namuona yule mkwe wangu bado anajibebisha. Na mimi nasema nitamkomesha. Na kile cha mtoto kile.
Na nitaongeza muda. Bali mimba kuwa na miezi 9 au 10 itakuwa miezi 20 sasa. Ndio nitamkomesha vizuri.
Baba, mbona unanifanyia hivi babangu? Tuliongea nini na unafanya nini? Baba.
Hello? Yes, mimi niko hapa uliponielekeza. Ah, poa poa. Ehe. Kulikoni? Mbona umenishtua sana na simu yako?
Mbona kawaida tu. Ila Moses, nimekuja hapa kwa mambo matatu. Mambo haya ni ya muhimu sana na naomba unisikilize kwa makini. Askari leo alikuja nyumbani kunihoji kuhusiana na kifo cha mume wangu. Kiukweli niliogopa sana, ila ninachoshukuru Mungu kwa majibu niliyowapa, sidhani kama wana mashaka na mimi kabisa. Alafu jambo la pili, mimi najihisi kama ni mjamzito. Kwa hiyo nilikuwa naomba uje nyumbani kutoa barua ili unioe kabla wazazi wangu hawajajua chochote, kwa sababu kama akijua kuwa mimi ni mjamzito huwezi tena kunioa mpaka nitakapojifungua. Na jambo la mwisho ni kuhusiana na mdogo wako Irene.
Mdogo wangu
Ndio.
amefanya nini?
Kiukweli Irene ananinyima raha. Irene ananifuatilia sana sana yani. Hivi ninavyokuambia alikuja nyumbani.
Mimi nimekuelewa. Lakini mimi naomba kwanza tujaribu kuwa pole mpaka utakapokuwa umemaliza eda. Halafu kila kitu kitafuata tu. Na kuhusu mdogo wangu, hilo niachie mimi. Nitajua wapi nitaanzia. Unajua Irene amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kufuatilia. Na nilishamwambia, na mimi pia nazidi kukuahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Siku zote wanaporuhusu ulimi wangu kunena huwa namaanisha. Na kuahidi hakuna kitu chochote kile ambacho kitatokea. Na kuhusu mdogo wangu niachie mimi. Unanielewa?
Kiukweli. Yaani mimi niliona tu nimwambie kuwa wewe ndio mhusika wa hilo jambo. Na mimi sihusiki kwa chochote. Na nilifanya hivyo kwa sababu wewe ni ndugu yake na hawezi kwenda kumwambia mtu yoyote kwa barabarani. Au nilikosea?
Sawa.
Kaka, Malaika anacheza na akili yako. Ile mimba haiwezi kuwa yako.
Ina maana hata nazungumza na Malaika ulikuwepo, si ndio? Sasa nakupa onyo.
Mimba iwe yangu isiwe yangu, wewe haikuhusu. Na ipo siku sio kwa na jina, nitakuja kufanya kitu ambacho hutokuja kukisahau katika maisha yako. Sipendi, sitaki na sihitaji iko ambacho nachokifanya. Narudia tena. Haya, toka hapa.
Malaika mwanangu, mimi ni baba yako. Kumbuka upendo tuliokuwa nao mimi na mama yako kwako ni mkubwa mno. Si unajua mwanangu? Lakini ulivyokuwa unahojiwa na askari wala sikuwa mbali. Nilikuwa nimejibanza pembeni pale. Lakini mtetemo uliokuwa nao umenipa hofu. Malaika, mimi ni baba. Mapenzi yako yote, upendo wako wote uko kwa wazazi wako wawili. Lakini sasa hivi mama yako hayupo, upendo umebaki kwangu. Binti yangu, nakuomba kwa upendo mwanangu, kama kuna lolote. Imenipa mashaka askari ilivyokuwa na kuhoji jinsi unavyotetemeka. Kama kuna lolote unalolijua binti yangu, naomba nishirikishe mapema. Mimi tuko wawili hapa, niambie ukweli, ili kama kuna njia mbadala nifanye mapema kabla binti yangu hujaingia kwenye tatizo.
Odi.
Wewe tena. Usitake kuniambia kuwa umekuja kumuulizia huyo karagosi mwenzio. Kama umekuja kwa lengo la show, choma ndani. Ila kama umekuja kwa lengo la kumuulizia huyo karagosi mwenzio,
Baba, mimi sijui chochote kinachoendelea. Kama nilivyowaambia awali, mimi na mume wangu hatukuwahi kuwa na matatizo yoyote yale toka kipindi kile ambacho nyinyi mliniozesha kwake, wala hatukuwa na ugomvi wowote. Na kama kungekuwa na tatizo, mimi ningewaambieni. Alafu kitu kingine baba, kuhusiana na mimi kutetemeka wakati askari ananioji, niliingiwa tu na uoga, nilikuwa naogopa sana. Kwa sababu baba, hapo kabla mimi sijawahi kufuatwa na askari yoyote, kuhojiwa kitu chochote. Leo ndo mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa naogopa tu, hamna kitu chochote.
Sawa, lakini
Debora, naomba unisikilize. Mimi sijaja kwa ugomvi kabisa. Na labda nikwambie tu, huyo unayemuita wewe kikaragosi sijui nini, sasa hivi ndo moyo wangu wote nimeuweka kwake na hisia zangu zote zipo kwake. Na ili nikuhakikishie hilo kwa kukuthibitishia kwamba mimi namuhitaji, nipo tayari kufanya lolote lile kwa ajili yako, lakini ushirikiano wako kwangu unahitajika sana.
nasikia binti yangu, Nimeongea na wewe kwa upendo mkubwa. Serikali ina mkono mrefu kweli kweli, wanaweza kupeleleza jambo hata mwaka mzima, shida waupate ukweli. Ndio maana umeona kila saa na kuuliza kama mzazi wako, tafadhali. Sawa, kama mwanangu huna unalolijua, najua mimi ni baba yako, huwezi kunificha, lakini vyote naogopa mwanangu usije ukaingia kwenye mtihani. Ingia kwenye mtihani utakuwa umetupa mazingira magumu mno. Sitaki likutokee lolote binti yangu. Ni jinsi gani tutaumia mimi na mama wako. Lakini sawa, kama umethibitishia babako kuwa hauna chochote, huhusiki lolote kwenye hili, basi kuthibitishia mimi sana, umemthibitishia pamoja na mama wako. Sasa tuiachie serikali mama. Naamini ukweli utakuja kujulikana.
Sasa wewe inabidi unisubiri hapa. Maana kwa kina Naifat ni pale. Na kama nilivyokuambia, Naifat haishi mwenyewe, anaishi na mtu wake. Sawa?
Sawa.
Habari yako dada?
Salama.
Samahani dada, naomba kuuliza. Samahani, nilikuwa namuulizia Naifat. Lakini nimeangalia pale naona kuna kufuli, sio ametoka. Maana kuna mgeni wake anamsubiri.
Mgeni? Bila shaka atakuwa ni Makoti, si ndio?
Afu najua wewe michongo yako najua sio. Unajua unazingua mwanangu. Yaani unazingua kinyama yani. Mimi sijakupa hela kwa ajili ya mambo kama haya. Nimekupa hela kwa ajili ya kazi yangu. Si unanielewa? Yaani usiniletee michongo hiyo kabisa yani. Naomba hela yangu.
Kwani mbona kama sielewi? Huyu ndio alikuwa anamhitaji Naifat?
Alafu nimekusikia unamzungumzia Makoti.
Ndio. Unamfahamu?
Hapana, ila mara ya mwisho Naifat alipokuja kulala nyumbani kwangu nilisikia akimzungumzia, na alikuja kulala nyumbani kwangu kwa sababu kakaka alikuwa amekuja kulala kwao. Lakini mara ya pili tulivyokutana, Naifat aliniambia kakaka ameondoka kusikojulikana, na mpaka sasa hajulikani.
Oya. Kwa hiyo
Tuondoke.
oya, usiniambie tuondoke, mimi namtaka mtu wangu.
Tuondoke.
Wanamwita nani tena?
Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena Baba? Kwani Baba Yaga ha, kwanza ana maujanja, ana madili yanamepangika, ana madili mpaka ya viwanja, atakutapeli mchana kweupe taanza.